Kwa hiyo usipoliishi kusudi la Mungu utaogopa kufa. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako itaambatana na mambo ya dunia hii kama mali, mahusiano, watu na kila kitu. Ndio maana mtu ambaye haishi kusudi la Mungu anaogopa kufa balaa. Kwa sababu gani? Bado nafsi yake imeng'ang'ana na vitu vya duniani. Anahisi hajaishi kwa sababu alikuwa anatamani gari hajaipata, alitaka kuoa hajaoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi anahisi duniani hajaonja. Kwa hiyo anaona ni dead yani. Nife kabisa. Hakuna kitu. Huishi kusudi la Mungu. Kwa hiyo nafsi inaogopa sana kufa. Hatari eh? Watu wanacheka sasa, umenipatia maana. Watu wanaogopa kufa. Ukiwa unamtumikia Mungu huwezi kufa kienyeji yenyeji. Halafu unaona unapokwenda. Yaani mipango inakuwa wazi. Kwa hiyo hata muda wa kuwaza unakufa hamna. Lakini kwa huna kusudi la Mungu unajishtukia sana, kwa sababu kwanza mambo yenyewe unayoyafanya ni hatari hatari. Anytime unaweza. Ulinzi unapungua. Mungu analinda kusudi lake. Hakulindi wewe. Ndio maana wengine wakifa mnasema nilikuwa mtoto mdogo jamani amekufa. Alikuwa haina. Kuna kitu alikuwa amefanya. Amepumzishwa. Angalau aende mbinguni. Maana angeendelea labda angeanguka. Kwa kufa kwako utaona ni kuondoka kabla ya wakati. Nafsi yako itaendelea kutamani kuishi hapa duniani, kwani tumeumbwa na umilele ndani ya nafsi zetu. Ili hali hiyo ishe na kutafakari ya mbinguni, pale utakapoishi na kulitenda kusudi la Mungu ndani yako, hivyo utaona waziwazi ya kuwa hapa duniani si nyumbani bali mbinguni, na fokasi yako itakuwa kuyatenda mapenzi ya Kristo tu hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kufa kwako unaona ni kuondoka kabla ya wakati, kwa sababu nafsi yako bado inatamani mambo ya wapi? Ya duniani. Ndio maana kuna mstari unasema mtafakari mambo yaliyo juu, Kristo alipo. Huwezi kuyatafakari mambo ya juu wakati hakuna kitu unafanya. Ni ngumu. Unatafakarije juu wewe? Ushaienda wewe juu? Na unaweza ukaenda mbinguni na ukarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kazi ya Bwana unafanya. Kwa hiyo unakuwa una communicate na Roho Mtakatifu every time kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Kwa hiyo unakuwa unaishi mbinguni na duniani at the same time. Lakini ukiwa hapa hapa vya mbinguni hakuna namna ya kusense kwamba mbinguni kukoje, kwa sababu hakuna kitu unachokifanya cha mbinguni. Bwana tusaidie sana. Lakini ukiwa unafanya kazi ya Mungu ni rahisi sana kucommunicate na Mungu. Wafilipi 1:21-22. Mliamua kufunika. Kwa biashara imeisha.
Biblia inasema 1:21,
Ndio. Hadi 22.
kwa maana kwangu mimi ni kuishi ni Kristo.
Hiyo mstari sijai kusoma.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Mstari wa 21 huo.
Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui.
Rudie.
Na mbili.
Wafilipi 1:21 hadi 22. Soma.
Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui.
Umeelewa maana yake Paulo anachokisema? Mmemwelewa Paulo anachosema? Rudia mstari wa 22. Kuishi kwake Paulo ni Kristo, alafu kufa ni nini? Kwa nini kuishi ni Kristo? Kwa sababu kuishi kwake yeye ni kuyafanya mapenzi ya kusudi alilopewa na Mungu. Sawa. Hii ndio role model ya kuishi duniani. Halafu akifa ni faida, kwa sababu anaenda kupewa taji. Hiyo ndio formula ya hapa duniani. Nyingine yote hiyo unajibagaza tu. Soma mstari wa 22 sasa. Huo ndio mgumu mgumu kidogo.
Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, Basi nitakalolichagua silitambui.
Exactly, kwa sababu inabidi uchaguliwe na destiny. Kama kuishi katika mwili ni kwa ajili ya kazi, kazi gani? Kazi ya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Basi unalochagua hujui, kwa sababu kazi ndio inakudirect kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa wewe angalia hapo, kinachokuchagulia kupiga kazi ni nini hapa duniani? Msosi, ada ya watoto. Don't worry, mimi niwaambie ukweli, mtu yeyote aliyegundua kusudi la Mungu halafu akaliishi, I'm telling you, Mungu atafanya the rest for you. Huu sio uongo, ni ukweli. Ni ukweli. Lakini ukae ukijua kufika mpaka kuanza kumtumikia Mungu na kupiga mbele na kuanza kuona future kuna gharama. Usije ukajidanganya. Kwa sababu kumbuka, ni sawa sana kujivua unayoyafanya, halafu focus yako yote iwe kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Sio kazi rahisi. Lakini ukiweza kushinda, maisha ni marahisi sana. Don't worry, mimi niwaambie ukweli, mtu yeyote aliyegundua kusudi la Mungu halafu akaliishi, I'm telling you, Mungu atafanya the rest for you. Huu sio uongo, ni ukweli. Ni ukweli. Lakini ukae ukijua kufika mpaka kuanza kumtumikia Mungu na kupiga mbele na kuanza kuona future kuna gharama. Usije ukajidanganya. Kwa sababu kumbuka, ni sawa sana kujivua unayoyafanya, halafu focus yako yote iwe kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Sio kazi rahisi. Lakini ukiweza kushinda, maisha ni marahisi sana. Kabisa. Mimi nakaaga, hela imeisha hapa, zitakuja tu. Sijaishiwa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Na lazima uwe tayari kuspendi pesa zako kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Yaani vile ambavyo unaenda kusaka hela ili ulipe ada, ujenge nyumba yako kwa damu na jasho, ndivyo unavyotakiwa kufanya kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Ndio maana ukitoa unategemea eti utalipwa, huo bado wewe bado hujakomaa kiroho. Japokuwa Biblia imetuahidi kwamba mkitoa mtabarikiwa, lakini mimi I don't care, kwa sababu ninapotoa fedha kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, sihitaji kusubiri eti nimwambie Mungu angalia utanilipa. Natimiza wajibu wangu. Ni sawa huko ndani unawanunulia watoto chakula alafu unaambia mbona mnishukuru? Wewe unaona inaingia akilini? Nimewapa chakula tangu juzi, hamshukuru eh? You can't do that. Huwezi fanya hivyo. Yaani kuna vitu vingine sisi tunafanya, yani tunachekesha kwa Mungu. Vingi tu. Mpaka Mungu anasema, da watoto aisee. Nina watoto kweli kweli. Warumi 14:08. Mwe mnaangalia mistari ili tuweze kunani. Aha. Fungueni, mwingine afungue Isaya 43:25. Aha.
Warumi 14.
08, mstari wa 8.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Aha. Umesikia hiyo kitu? Alafu nadhani si mstari unaofuata unaosema kwamba mtu haishi kwa nafsi yake mwenyewe. Sijui ni hapo mbele. Hebu endelea tu.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Aha. Endelea.
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Aha.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Mstari wa 11.
Kwa maana imeandikwa, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu.
Aha. Asante, rudi kwenye mstari wa 8 tusome vizuri. Nadhani itakuwa ni mbali kidogo.
Biblia inasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Aha. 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 Umesikia hiyo? Ukiishi ni kwa sababu ya Bwana. Na anaposema Bwana hapo ni Yesu. Na tukifa ufe kwa ajili ya Bwana. Sio ufe kwa sababu ya njaa. Unakufa kwa sababu ulikuwa unasaka msosi. Yaani ukifa watu wote wasema hakika huyu jamaa ameenda mbinguni.
Sasa kuna wengine mtu mkifa tunasema huwezi jua. Huwezi jua. Sasa ulikuwa haueleweki, unafanya shughuli gani? Sisi tunatakiwa tukiishi tuishi kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Halafu tukifa bado tu mali ya nani? Ya Bwana. Mimi nawaambia kuna watu walimwishia Bwana mpaka mifupa yao ilifufua wafu. Mtu kadondoka akafa, kugusa mifupa ya Elisha sijui kafufuka. Upako unakaa mpaka kwenye mifupa ya mtu. Wewe upako uko wapi? Nakula unabembewa tu kila siku. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Watu walikuwa na maupako Bwana. Wale waliishi kusudi lao. Kina Paulo walipiga kazi, ikafika hatua akasema sisi tulifanya kazi kwa mikono yetu, hatukumlemea mtu, tulichapa kazi kwa ajili ya Kristo. Sasa tukisoma wale, mimi zamani nilikuwa nasema kama kwenda mbinguni ndio kufanya kazi kama Paulo, kama Yohana, kama Petro hivi. Mimi nadhani sitaenda. Mungu, sasa tutakulaje? Leo naona kama jamaa wao walikuwa wanaishi hivi hivi. Kumbe walikuwa ni wanadamu na walikuwa wanakula. Na wengine walikuwa na familia. Lakini hatujawahi kuona sehemu yoyote imeandikwa watoto wa Petro wakaenda kumuita baba yao ziwani akiwa na, hatujaona. Petro alikuwa na watoto. Biblia imesema Yesu na Petro wakaenda wakamkuta mama mkwe wa Petro, akamwekea mkono akapona homa ili awatumikie. Mama mkwe anakuwa mama mkwe hujaoa. Lakini hatujaona wanaandika. Watu wanapiga kazi kwa ajili ya Bwana. Na hii Isaya 43:25. Tupige kazi ya Mungu jamani. Bado nafunua.
Biblia inasema mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Sema tena. Soma tena.
Mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Ndio. Mnasikia? Mungu anafuta makosa yako sio kwa ajili yako, kwa ajili yake yeye. Why? Mungu anategemea wewe uishi kwa ajili yake. Chochote unachokifanya iwe kwa ajili yake. Kwa hiyo hata ukikosea anakusamehe kwa sababu anajua ukiboronga anatukana yeye. Ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema mtu yeyote anayegusa mboni yenu, anayewafanyaje? Anagusa mboni ya nani? Jamani, sisi tumeshaambiwa ni mawakili wa siri za Kristo hapa duniani. Chochote unachokifanya, aidha unaitukana mbingu au unaitukuza mbingu. Watu wote wakijua unasali humu ndani alafu kule mtaani mnashikana shikana na vivulana vulana hivi. Ukae ukijua unafanya ili kanisa wote tuseme lile kanisa la wazinzi, wakati ulikuwa peke yako wewe tu na wewe wako, ila wanasema wote humu ndani ni wazinzi. Lile kanisa pale, lile la vijana wazinzi wazinzi lile. Kumbe mtu mmoja tu. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anaacha kukuumbua, sio kwamba anakuogopa, anaogopa kulitukanisha jina lake. Ila siku akikuchoka, shauri yako, utaaibika na hautarudi. Unafanya, anakusamehe kwa sababu nini? Ana protect, kwa sababu ushajitangazaga kwamba wewe ni mrokole. Kwa Mungu anaona huyu akiaibika jina langu limefanya limetukana. Na kuna watu wengi hawaokoki kwa sababu ya tabia zetu. Wakisema na yule ameokoka, yule mimi sisali. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Zaburi 33, ngoja. Yohana wa kwanza 2:17. Hivyo utaona waziwazi ya kuwa hapa duniani si nyumbani bali mbinguni. Fokasi yako itakuwa kuyatenda mapenzi ya Kristo hapa duniani. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:17. Naomba mfungue mistari, tunaiona. Fungueni mistari, kila mtu afungue. Alafu ukifika unasoma na Zaburi 33:11 ili tuweze kuifafanua vizuri. Kwa hiyo vitu vingine tusiwe tunafanya wapendwa. Na ili uepuke kutenda madhambi dhambi kila dakika kila dakika kila dakika, kamata Tafuta kusudi la Mungu. Ukiliishi kwanza linakutia hofu hatari. Kusudi la Mungu likiwa linafanya kazi ndani yako. Kabla hujatenda dhambi unajiuliza, hivi wale watu wote wanione mimi nimeoa mke wa pili eti. Bibe. Sasa kabla ya mbinguni, hapa hapa tu duniani unajishtukia. Lakini huna unalolifanya, unajificha ficha tu. Ukiwa na kusudi la Mungu, hata ungekuwa wapi umejificha. Unaogopa, unahisi watu wote wanakuangalia hata huko uliko, kwa sababu kusudi linakulinda. Bwana tusaidie. Tunaacha kutafuta kusudi. Waraka kwanza Yohana 2:17.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Nawaambia hivi, dunia haiwezi kapita na mambo yake kama haufanyi mapenzi ya nani? Condition ni kwamba yeye afanyaye mapenzi ya Mungu, dunia inafanyaje? Inapita. Ukigeuza kinyume, dunia haipiti ngo, inapita na wewe. Yeye afanyaye mapenzi yake anadumu wapi? Milele. Ukiwa unafanya mapenzi ya Mungu, nakwambia hivi, unaona unaishi milele kabla hujafa. Lakini huna kusudi la Mungu, yaani unaona ni kidedi hata hujui. Wengine mpaka unajishtukia. Mimi wakati ninaokoka mwanzo nilikuwa hivi, nikifa naenda mbinguni kweli? Lakini kadri ninavyomtumikia Mungu, ile picha ya kwenda mbinguni inaumbika inakuwa kubwa. Yaani unakuwa na uhakika kabisa. Yaani hapa mimi hata nikifa kwa Mungu, sasa una uhakika kwa sababu uko in line na ufalme. Lakini mimi naambia hapa ninavyoongea, wako wengi humu ndani hana uhakika kabisa, anaona nikifa hivi mbinguni kweli nitaenda. Anajishtukia kwa sababu anayoyafanya. Na ukiwa huna kusudi la Mungu ndani, unakuwa empty kila wakati, hata kama una mali, hata kama una mihela mingi, lakini huna huko kitu cha Bwana, unajifeel empty. Na ndio maana mtu yeyote ambaye ni tajiri sana na hana Mungu anakuwaga muoga sana. Wewe tafuta hela huna Mungu, anakuwa muoga. Na ndio maana wengine wako tayari kuua ili aendelee kukaa kwenye position yake. Bwana tusaidie. Waibrania 13:14. Niliwaambia mfungue fungue wengi.
Zaburi.
Wewe tuko huku, wewe unaangalia huku kweli? Mimi nisema wafungue na huku mbele. Soma.
13:14 Biblia inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Hatuna mji. Sasa hiyo kitu huwezi ukaona hakuna mji. Wewe hili neno mtu ambaye hana nyumba anaweza kaona hapa hatuna mji. Hapa duniani hatuna mji udumuo. Yaani mwingine akisoma mstari anasema asubiri kwanza bwana. Asubiri subiri akaona mimi niishi kidogo. Hamu hamu ya kukaa hapa duniani ishi. Huwezi ukajifili hauna hapa, sio makazi ya kudumu kama haumtumikii Mungu. Ni ngumu sana. Utafili kwamba hapa ndio tulishafika, tunaenda wapi? Wengine mbingu haijaumbika kwa sababu hakuna kitu wanakitumikia ili Roho Mtakatifu akae anawaambia na kuwapa uhakika. Kwa hiyo mbinguni ni mbali sana. They try to imagine. Wanawaza hivi mbinguni inakuwaje? Hamna picha haiji. Kwa sababu ndani umejaa mipango ya kupiga gorofa, gari kali. Kwa hiyo hayo ndio yamejaa kwenye moyo. Mbingu utaiona wapi? Wafilipi 3:7. Au tushasoma.
Nitasoma, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Mambo yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu hasara kuwa kwa ajili ya nani? Kristo kampa nini mpaka aone vile ni hasara, halafu hivi vya Kristo aone ni faida? Maana yake alikompare the true happiness, the true joy ilikuwa inatoka kwa Kristo. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa anautumikia wito effectively. Ndio maana alisema hivyo. Wewe huwezi kuyasema haya maneno, unashinda Kariakoo. Huwezi. Wewe utasemaje hivyo wewe? Eti kuwa na duka kubwa unaiona kama mavi kwa ajili ya Kristo, kama Paulo alivyosema. Unaweza kusema kwamba hili duka hili mavi tu hili kwa ajili ya Kristo? Wewe wakati hakuna kitu unafanya cha Kristo, huwezi. Utasema ya duka hili ndio linasababisha injili iendelee, kumbe wewe hakuna unachokifanya.
Bwana tusaidie. Maneno haya sio nasoma tu. Hawa watu waliona uzuri wa kumtumikia Kristo. Paulo kabla hajaokoka, Paulo alisema mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Unaona bwana? Na ni Myahudi. Kuna kastori. Uzuri mimi nilifika kwao kule Tarso, ni Uturuki za hizi ndio kwa kina Paulo. Pale Tarso pale. Paulo ameokoka. Kumbuka Paulo, Stefano alipigwa, Paulo yuko pale. Pigeni. Anaona hivi watu wanauawa. Jamani, nimesema naona mbingu imefunguka. Watu wanapiga mawe. Paulo alipookoka wale akataka kwenda kujiunga na mitume ili apige injili, wakasema huyu aliyekuwa na chuo, wakamkataa. Kurudi kule kwa Mafarisayo ashawaasi, wakamkataa. Paulo akakosa kufanya kazi yoyote. Ufarisayo umekufa na kumtumikia Yesu watu hawamtaki. Akarudi Tarso kushona mahema. Kwa hiyo elimu yote aliyosoma haikufanya kazi. Mfumo wa elimu ule haukufanya kazi. Kwa hiyo akaenda kufanya nini? Kupiga kazi ya kushona nini? Mahema. Ndio maana ni vizuri sana kujifunza kazi za mikono. Uwe na skills yoyote. Mwanamke hujui kusuka, hujui chochote. Cheni kabisa. Bwana atusaidie sana. Tujifunze kazi za mikono. Jua kuchonga chochote basi. Mimi nakumbuka kijijini kwa tunachonga vitanda wenyewe vya kulalia. Hamna kitanda kule unachonga. Hata umezaliwa mjini. Hata ukimwambia kata huu mti hawezi, anaanzia wapi? Ni shida hii, dunia imeharibika. Yaani tumekimbilia maendeleo ya haraka, kumbe sisi akili bado hazijaenda kule. Ilitakiwa bado tuendelee kufanya kazi zetu za mikono kwanza. Hii teknolojia hiyo inakuja, tunaitenga hii ya teknolojia, haya mambo yetu tusiache. Sasa tumeyatupa tukasema old fashion, tukaenda kwenye teknolojia. Kumbe kwenye teknolojia kwenyewe kunataka akili, hapo akili hatuna. Ndio mvurugano sasa, ndio maana maendeleo hamna. Mpaka ngano tunaagiza nje ya nchi, ngano. Hata kulima hatuwezi. Shida. Shauawa. Mungu atusaidie tu na hela. Kwa hiyo pale atashuka pa miaka buku. Hatuchangamani na watu. Sisi ni viumbe vingine kabisa. Tunatawala na yeye. Sasa Yesu atatawala dunia miaka 1000 kuwaonyesha wafalme na watawala wote kwamba you were very weak leaders. Hivi ndivyo nilitaka muongoze. Mungu hawezi kuhukumu watu kwa kuwaonea. Atawaonyesha it was possible na hamkufanya. Kwa hiyo hukumu. Hilo somo refu kidogo. Bwana atusaidie sana. Yaani raha sana ukielewa mama. Raha mno. Ila sasa kama haupigi kazi kwenye ufalme wa Mungu, utakuwa tu mwanakijiji tu. Mwanakijiji tu. Haiwezekani mtu alichunwa ngozi kama wale. Sio, unanielewa? Reinhard Bonnke maisha yake yote mpaka na dedi mzee anasema Yesu ni Bwana. Oh, I see the holy fire. Mpaka mzee anakatika. Wewe kila siku unatafuta nyanya unauza unauza mpaka unakufa. Alafu ukae sehemu moja mbinguni. Is it fair? Sio fair kabisa. Wala Mungu hawezi kufanya hiyo kitu. Lazima utakaa mbali. Hiyo yani tusijitie moyo, wote tutakaookoka tuko sawa. Hakuna usawa mbinguni, duniani wala kuzimu. Mpaka sasa hivi. Hakuna sehemu kuna usawa, haipo. Ndio maana usije humu kanisani ukaanza kukwaza wachungaji hapa, wazee wa kanisa, oh, anakaaga mbele yule, hatuwezi kuwa sawa. Hiyo tu kubali. Wivu tu ndio unatutesa. Yaani ukifika mbinguni wivu hamna, kinyongo hamna. Kwa hiyo utaridhika tu, niko Mbagala, nasema Bwana asante. Nakushukuru hapa Mbagala tuko salama kabisa. Oh Daudi, kwa kweli wewe ni hatari. Ulipiga Goliathi. Kaa hapo hapo. Mimi hapa Mbagala sina shida. Kula hakuna wivu. Kwa hiyo hili usije ukaenda sehemu ambayo sio fresh. Chapa kazi mwanangu. Piga kazi. Na kama tungeelewa maisha haya, mimi nawaambia hivi, hii dunia tungeipindua. Kwa sababu kila mtu angepiga kazi ya Mungu akijua atalipwa. Huko ndo kulipwa. Jamani, hivi kweli kukaa na Yesu? Wewe imagine tu hapa Bongo hapa, ukiitwa Ikulu. Unajisikia? Sasa Yesu jamani, hivi Hela zitakuja. Bwana tusaidie. Tumalizie hapa. Maombi na pesa. Dhana ya Wakristo kutumia maombi kupata hela kuanzia leo ife. Lakini pesa ni ya muhimu. Yesu alitoa mifano 38 kwenye Biblia. Kati ya 38, 16 ilihusu pesa. Yesu. Na katika Biblia mistari 2000 imetaja pesa. 2000 mistari. Pesa, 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 buku mbili. Maombi na imani, maombi, maombi, imani, imani, amini, 500 peke yake. Pesa muhimu sana. Kwa sababu utapiga maombi hujala, utafunga siku 7, ya 8, ya 9, ya 10 uko hoi. Imani bila matendo jamani. Na uwezo kufanya matendo bila hela. Hivi tufundishane, tuambizane ukweli. Hapa duniani tutafanyaje injili? Tena hata Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Wanapelekwaje? Paulo mwenyewe alikuwa anasema jamani, huko ndugu zetu muwawezeshe waende. Sasa anayewezesha ni nani? Nataka kujenga kanisa, tunachangishana buku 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 mbili buku. Ndio maana makanisa ya Kipentekoste kupita nchi nzima yaliyo mengi, ukitoka tu kwenye miji miji lazima utakuta vibanda manyasi, vibanda manyasi, vibanda manyasi. Ukiona tu kibanda unajua Pentecost. Why? Wangapi mmeshawahi kuona misikiti ya majani? Hata ukiwa katikati ya msitu ni matofali. Kwa sababu wenzetu mmoja anaweza akajitolea akajenga peke yake jengo kama hili ikawa ni msikiti. Ila sisi hata kama una hela na za ziada huwezi. Mungu ametupa uhuru. Tunajipenda kuliko Mungu. Kwa hiyo Biblia imetaja mara 5 zaidi kuhusu pesa kuliko nini? Kuliko maombi. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Nyumba na mali ni urithi. Urithi, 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 urithi. Mtazamo wetu kuhusu pesa is very important. Ni muhimu sana. 13:22. Tafuta vitu ambavyo vitawachia watoto. Nani amewahi kurithi mali kwao? Angalieni wote hapa mlipo, mentality zenu. Chunguza mentality yako. Una mpango wa kurithisha watoto wako? Wawaza tu. Hata ukisema ndio, lakini angalia unachokifanya. Unaweza kukirithisha. Wewe ukisema ndio na unachokifanya huwezi kurithisha, maana yake unadanganya tu. Bwana tusaidie. Kwa nini Afrika au Tanzania hatuna tabia hii? Tumechongwa. Ile swala niliyowaambia private property, watu kumiliki mali binafsi ilikuwa haitakiwi. Communalism ile, ujamaa na kujitegemea, kila kitu kiwe cha wote, ili wakisema kuanzia leo mkalale sasa hivi, wote mnaenda kulala. Kesho unabidi wote mchana mlale, mnalala kwa sababu hamna kitu. Tofautisha kati ya pesa na wokovu, ni vitu viwili tofauti. Wokovu unapatikana kwa neema ya Yesu Kristo. Petro wa kwanza 1:18-19, tumekombolewa kwa neema. Neema tunaipata bure. Hii ndio inatupeleka mbinguni. Namba 2, pesa haimfanyi mtu aende mbinguni. Sawa jamani? Ukiweza kuwa mtakatifu na uko maskini kama Lazaro, mbinguni unaenda mwanangu. Sawa bwana? Mbinguni haendi maskini wala tajiri. Mbinguni anaenda mtu aliye mtakatifu. Kasheshe ni utaweza kufika na umaskini wa miaka 80 utafika? Hilo ni swala utajibu wewe mwenyewe. Kwa swala la kuwa tajiri au kwa maskini ni maamuzi yako. Ila Mungu yeye alishasema alipigwa, kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Alifanyika maskini sisi tuwe nini? Matajiri wa kila kitu. Spiritually, ukishakuwa tajiri spiritually umepata kila kitu. Kwa hiyo ni kazi, chagua. Ukitaka uwe na hela ni wewe, ukitaka uwe maskini ni wewe, hamna anaye kulazimisha. Kwa hiyo kupata pesa sio neema, Na hatupati mahitaji yetu duniani kwa maombi. Lazima kufanya kazi ili kuishi hapa duniani. Timotheo wa pili 3:10. Naomba nisomee. Hiyo niisome. Alafu nadhani tutakuwa tumeishia hapo. Sitaendelea huko mbele na nifika huko lakini sitafika. Muda umeisha. Sitaki nikae sana. Timotheo wa pili 3:10. Soma.
Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Kweli.
Mambo
Wathesalonike wa pili 3:10.
Timotheo.
Nani amesema Timotheo? Wathesalonike bwana. Kumbe mimi ndio nimesema Timotheo. Wakati mwingine akili huwa haina matunda. Sijajisikia kama nimesema hivi. Hiyo ni hatari sana. Wathesalonike bwana. Wa pili 3:10.
Wathesalonike inasema,
Ndio.
kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu
Hapo.
tuliwaagiza neno hili kwamba mtu hataki kufanya kazi,
Soma tena.
kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula.
Paulo anasemaje? Mtu ambaye hataki kula kufanya kazi, sio asiyeweza kufanya kazi, asiyetaka kufanya kazi. Msosi asifanyeje? Mbona hajasema aombe? Kwa hiyo tunapata mahitaji ya duniani kwa kuchapa nini? Sio maombi. Kwa hiyo tabia ya kumlilia Bwana kulipia kodi, achana nayo. Na hii naisisitiza kila siku. Maana hii ni tatizo kubwa. Ni tatizo. Mkristo anakosa kodi ya nyumba na muomba Mungu. Kweli. Yaani umelipa leo mwezi wa 4 na unajua kabisa mwezi wa 10 unadaiwa kodi. Unazurura. Mwezi umefika ile imeisha. Unajua nikwambie ukweli, tutaangalia, nadhani tutafundishana, itakuwa Jumatatu. Nitawafundisha kitu kinaitwa financial literacy. Elimu ya fedha. Wengi hatujui kutumia hela. Unapata hela, unakula, unafikiri zinakuja. Umesahau kwamba kuna wakati wa nini? Wa ukame. Halafu hujui kubalance. Kodi ya mwezi wa 12 unatakiwa iweke kuanzia leo. Unagawanya kila mwezi shilingi ngapi? 1000. Unaweka buku kila mwezi. Ukifika ile hela ipo, unalipa tu. Wewe unakula eti itakapofika nitakusanya. Nani kakwambia utazipata nyingi kwa wakati mmoja? Na kipato chako chenyewe cha kusuasua. Kwa hatujui hata kutumia hela. Sasa makosa yako mwenyewe unamlaumu Mungu. Mungu nikumbuke kodi, kodi. Mpaka unafika pale unaelewa kodi, ulikufa wewe, si ulikuwa unakula? Mungu alikulinda, uliugua. Sio tunaelewana anachosema? Mimi namtetea Yesu. Sitetei mtu hapa. Usimlaumu Mungu bila sababu. Alafu Mungu halaumiwi. Bwana, angalia wengine wewe. Mungu hapendi hizo tabia. Kwa sababu hata wewe mwenyewe hupendi. Tunamlilia Mungu sana. Hivi ukiwa na watoto, unajua Mungu ni baba yetu, eh? Unaona ukiwa na mtoto akija kwako anasema baba. Baba. Hasemi, analia. Analia. Tunasema amechizika. Sasa kuna watu wanalia tu anakaa. Anasema kaneno kamoja analia. Muulize Hana. Hana alimuomba mtoto, Hana na Penina, eh? Penina alikuwa anazaa, si ndio? Hana hazai. Hana akasema, unijui, mimi ni prayer warrior. Ngoja niende mbele za Bwana. Amlilia, atanipa mtoto. Wewe utaona, na mimi nitanyonyesha. Kaenda madhabahuni. Piga maombi. Hamna kitu. Kaomba, kumbe anamwombea Penina. Wewe unaomba ukamkomoe mtu. Mungu hiyo biashara fanya. Kaomba wewe, hamna kitu. Baadaye akaona yeye maombi ndio pumbavu. Akamfuta Penina akasema, Bwana ukinipa mtoto atakutumikia. Akapata Samueli. Ni triki, yaani maombi sio magumu. Ukiona unalia sana ujue wewe unaomba bila haki. Huwezi kuomba kitu ambacho ni haki yako, Mungu akachelewa kujibu. Mengi tunajibu opposite.
Tunaomba opposite. Unalilia kitu ambacho si haki yako. Yaani kitu cha kufanya kazi mwenyewe, ni kitu cha kuconsult kwa mtu, wewe unamlilia Mungu. Hata ni switch kodi tu kidogo cha. Nakupa huyu wako. Unasema kumbe anatumikia, umeacha mambo ya Penina. Mtoto. Akapata. Omba mambo kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio ombe kwa ajili ya njaa zako. Ukiomba kwa ajili ya njaa zako, imekula kwako. Wakristo wengi wanamwamini Yesu lakini bado ni maskini kwa sababu ya kuchanganya dhana ya kutumia maombi ili kupata pesa, lakini wanaishi bila maono na nje ya kusudi la Mungu. Hili ndio balaa nyekundu hili. Unaishi bila maono. You don't have plans for 5 years to come. Huna. Nikwambia baada ya miaka 5 utakuwa umefanya nini? Hakuna. Unaishi tu. Unaishi tu. Halafu Wakristo wengi, sio Wakristo, nadhani Watanzania wengi, hatuishi maisha ambayo ni planned, programmed. Tunaishi maisha yanaitwa zigzag life. Maisha zigzag, maisha kokote, maisha vyovyote, kazi yoyote, mradi mdomo uende wapi? Kinywani. Maisha hayo Mungu hafanyi kazi na mtu. Mungu anafanya kazi na mtu ambaye yuko well planned. Mwaka huu Mungu unafanya 1 2 3 kwa sababu 1 2. Hatungeletewa dili kali namna gani? Anacheki. Iko kwenye plani yangu hakuna pembeni. Sasa wewe unapanga hivi, shetani anakuletea vinameremeta kama dhahabu. Unaacha mipango yako unaenda kwenye kule. Ukienda kule anakusogeza tena kule. Ukija kurudi ukisoma plani uliyopanga mwaka, hata haka hujafanya. Hata ya Mungu hayamo. Mungu hawezi. Vision, maono yanakupa discipline. Maono yanakupa discipline. Nimewambia mimi nimeng'ang'ania kitu tangu mwaka 2019. Nafanya kitu kile kile, kinanitia hasara, hakinipi hela, kinafanya kile kile. Kwa nini? Sikukurupuka kukianza. Mungu aliniambia anzisha hiki. Haijalishi huko katikati napata hasara gani. Hiyo si hesabu, mimi naangalia mwisho. Ndio maana Biblia inasema Mungu utazama mwisho kabla nini? Ya mwanzo. Ukiona mwisho hapa, hata yangetokea maupepo gani, unavumilia tu. Bwana atusaidie sana. Kwa kila mtu hapa duniani ana kazi maalum ya kufanya. Usipoijua maisha yatakuwa magumu sana. Yanakuwa magumu, huwezi kuwa na furaha. Hii tutaanza kesho, mtazamo potofu juu ya fedha, alafu na tuangalie matajiri kwenye Biblia, kwa sababu watu wengi wanadhani utajiri ni mpango wa shetani. Lazima uwe na hela bwana. Kina Ibrahimu walikuwa matajiri sana. Kina Daudi na Suleiman, wengi walikuwa matajiri. Kwa hiyo wewe kuwa tajiri usifikiri ni dhambi. Ni kuwa tu hela labda wewe umezikosa tu. Na usizikosa usizitukane. Watu wanatukana hela. Wewe unatukana na hela, ukitukana haiji. Mtu anasema hela zenyewe zile za ushetani. Hela imeshasikia. Kwa ukianza kupiga dili, upige milioni 10, zinasema wewe ulinitukana. Kila dili ikitaka kutiki inapepesuka. Uliitukana hela. Unatukana hela. Mtu anapata kile anachokipenda. Kama unaitukana haiji kwako. Hakikisha hautukani pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia haya kesho. Shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Akasema unaona? Penda hela mabaya yote yanakuja kwako. Yaani ukipata hela lazima utende uovu. Wengine wanatafasiri hivi. Kitu ambacho ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimemaliza hapo na kesho tutaendelea. Na Ijumaa naomba kila mtu awepo, kama sio kesho nadhani kesho, yes. Kesho tutaangalia ajira na kazi ya mikono. Kwa sababu wengi hapa wanateseka sana. Tutaona ajira ni kitu gani, na Mungu anaposema nabariki kazi ya mikono yako, je, ajira ni kazi ya mikono yako? Na kama si kazi ya mikono yako, Mungu anasemaje? Kufanya kazi kuajiriwa ni dhambi au sio dhambi? Ni pozi hapo ili mje. Mtajijibu tu, ni dhambi. Mimi sijasema. Alafu Ijumaa na Jumamosi tutaangalia mambo haya ambayo ninaomba kila mtu asikose hapo. Ijumaa na Jumamosi.